Shalom baba.
Shalom.
Mimi niko mbele yenu hapa, nataka kumwaibisha shetani na kumtukuza Mungu. Sina siku nyingi kwenye kanisa hili, ni kama wiki moja na tena nimekuja nikiwa dhaifu sana. Yaani nimekuja nikiwa, yani najiona mimi si chochote, si lolote na sina chochote kabisa. Lakini nilikutana na mtu wa hapa akaniambia, yani hata wakati nakuja tu, lakini ni mtu ambaye tayari nimeshakuwa dhaifu sana. Nakumbuka Alhamisi ya juzi nilikuja nilikuwa nimekaa pale, baba akanipointi akanisimamisha, akanambia unapoteza kitu cha thamani sana kesho. Tena hili naomba hata na mimi niwasaidie na nyinyi. Baba anapokuwa anatuambia mara nyingi tunakimbilia kukataa, lakini kumbe tunatakiwa tumpe muda tumsikilize. Akawa akiniuliza, mimi sikumuelewa vizuri, lakini polepole na yeye akanipa subira, nikajieleza, lakini sikufikiria kwa ukubwa huo. Sikufikiria kwa ukubwa huo kabisa. Katika kujieleza ndo nikakumbuka kwamba ile Alhamisi mamangu siku ya Jumatatu ya wiki hiyo hiyo Jumatatu alipelekwa hospitali akakutwa ana shida, kuna damu imeganda kwenye moyo. Kwa hiyo akapewa transfer apelekwe Muhimbili. Muhimbili alipelekwa siku ya Jumanne, akapewa appointment apelekwe Alhamisi, apewe kitanda ili wachukue kipimo kwa ajili ya moyo. Sasa mimi nikaja kwenye ibada na kule mama akawa akashapewa kitanda na mambo mengine yanaendelea kwa ajili ya Ijumaa. Nikamwambia inahusiana na hilo ambalo umeliona, lakini nabii anatumia hekima sana. Akanambia, basi ngoja tu nikuombee tuliondoe hili ambalo mimi naliona. Basi akaniombea na baadaye akaja akaniambia kabisa kwamba na hii shida ya mama vipimo watachukua na atakutwa hili tatizo hakuna. Na hata hivyo mamangu amekuja anaumwa. Na leo amelazwa Muhimbili kwa ajili kesho kuna kipimo anafanyiwa cha moyo.
Ule ugonjwa waliokuwa wanategemea kwa mama yake anaumwa hawataukuta.
Amen. Siku ya Ijumaa mama ameenda kufanyiwa kipimo. Hicho kipimo nafikiri ni kina shida sana, kwa sababu alipotoka wodini akawa ni mtu ambaye hajitambui, amewekewa vyuma, hakuwa sawa. Mpaka wadogo zangu akawa analia. Nikamwambia hapana, nyinyi kama mnalia mtakuwa mna shida nyingine, mama atakuwa sawa na vipimo majibu yatakuja tena, hakuna shida hiyo. Maana familia ikawa inajiuliza kama kipimo tu amekuwa hali hii, hayo matibabu yatakuwaje? Na kama hivyo kila mtu anajua kabisa moyo, damu imeganda ndani ya moyo, itakuwa ni changamoto kubwa. Jana tunapewa majibu asubuhi, anaambiwa kwamba kila kitu kiko sawa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hiyo shida haipo kabisa, na hata hivyo amesharuhusiwa, yuko nyumbani. Wamempa tu dawa baada ya wiki 2 kwa ajili ya vile vitu walikuwa wamemtoboa. Yani ilikuwa sio kitu, kipimo chenyewe sio kitu kidogo pia, lakini hana shida yoyote na moyo hauna hiyo shida ambayo ilikuwa imeonekana mwanzo. Namshukuru Mungu sana.
Vigelegele kwa Yesu.
Na ninatamani, nimewaza tokea jana kwamba nikifika niwaambiaje wenzangu. Yaani kila neno nalotaka kuongea juu ya nabii, yani sijui mumueleweje. Naona kila ninalotaka kuongea bado naliona ni dogo, kwa sababu imenirudisha katika hali ambayo mimi mwenyewe siwezi kuelezea. Ninachosema tu, naomba nabii Mungu amuongezee miaka mingi ya kuishi.
Vigelegele kwa Yesu.
Amina. Mungu akutetee na kushinde. Amina. Mara nyingi nilikuwa nazungumza na watu, wao wanachukulia simple. Alafu kwa sababu naongea taratibu na hisi sijui wananichukulia hivyo hivyo. Ninaangalia namuuliza mtu anakuambia hapana, hapana, hapana. Kesho lazima takutana na hicho kitu. Kwa sababu siongei kwa kutaka kufurahisha watu.
Naongea nachoona.